Jana ilikuwa ni siku kubwa sana na itakuwa ni siku ambayo itakuja kusahaulika. Ilikuwa ni siku ya wasanii kutambulika, wasanii kuwa kwenye viwango vingine. Ilikuwa ni tarehe 28 mwaka wa 2020 na ilikuwa ni tukio kubwa la wasanii kupewa award, wasanii wakali, maproducer wakali, maphotographer pia. Nataka ujionee tukio jinsi lilivyo jana, alafu hakikisha kuwa unaniachia kwenye comment ya kwako, unaniambia kama umependezwa jinsi tukio lilikuwa.
Our Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we are gathered in this auditorium to acknowledge your grace that you have bestowed upon many of us in different ways. And we are here also to acknowledge hard work, which the Word of God teaches us to honor, to respect, and that if we are not going to work, we should not even eat. We pray, Lord, that you're going to bless this occasion. We pray that you bless this ceremony with your presence, with your favor, with your grace. We pray that we will enjoy the company of your presence and the leading of your Holy Spirit. And we pray that whatever we are going to do this afternoon, it shall be to the glory of your name, and that every one of us will leave this place better than we came. And so, Heavenly Father, bless us with your presence and power and grace, and show yourself mighty in our midst. In the wonderful name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we pray. Amen.
Amen and amen. Thank you, sir. Thank you so much.
Amen.
And thank you for your presence also.
Amen. I think Mr. Muhia, tafadhali unaweza hisi sikuwe safe and sound.
Asante sana.
Mbuya mono tunaona hapo sanitizer imefika kidogo, nilikuwa na wasiwasi because Kagiri, can you tell how old I am?
Thank you. Absolutely. Yeah.
Because kuna miaka ya COVID imewekewa 58 na siko mbali na hapo Kagiri, so mimi sanitizer mtanisaidia nayo sana hapa kwa karibu. But anyway, I'm tried and tested mambo ya COVID. And Pastor Kagiri amesema hapa, if you had the prayers, I don't know if you were listening to it, ama ulikuwa unangoja tu amalize. Alisema watu ambao hawajafanya kazi na Kagiri ni msimu wa Christmas, watu wako off makazi.
Hawafai kula.
I don't know what Pastor really meant. I think kidogo ametuambia ni kama hii Christmas.